Katika hali ya kawaida maisha ni mzunguko na kila mmoja ana mduara wake. Moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunatakiwa kuheshimu sana ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kuna mazingira ambayo tunaweza tukawa tunajiwekea katika maisha yetu ya kila siku, lakini haya yanaweza akatutafsiri ama yakatupa picha ya uhalisia wa namna tulivyo kitabia, kimawazo, lakini pia mpaka kimatendo. Mwili wa binadamu ni mwili ambao Mwenyezi Mungu aliumba kwa namna tofauti sana. Ni mfumo wa kiutofauti sana kwa sababu una kila aina ya jambo ambalo ukienda kichwa kichwa kulielewa ni vitu vigumu sana. Lakini jamii ambayo imekuwa ikitutizama, imekuwa ikituangalia kwa muda mrefu sana, imekuwa na nguvu sana kwa namna ambavyo sisi tunakuwa tukiishi nayo, lakini vile vile kwa namna ambavyo sisi tumekuwa tukizitengeneza tabia tofauti tofauti katika jamii husika. Yawezekana ukahisi nazunguka, ila ukweli uko pale pale kwamba jamii yoyote inathamini sana akiba ya maneno, heshima, hekima na nidhamu. Vitu ambavyo tunaweza tukaviona kwa moja kati ya wanadada warembo kabisa wenye kila sifa za kuwa na kila aina ya mwanaume ambaye kwa namna moja ama nyingine utamhitaji. Lakini si hivyo tu, pia ni aina ya wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajivunia kuwa nao. Hapa namaanisha Fahyma ambaye ni mzazi mwenza wa RAYVANNY Vanny Boy. Huyu ni miongoni mwa mabinti ama akina dada ambao kwanza kabisa naweza nikawapa heshima yake kwa sababu amejitahidi katika hali ya uvumilivu, lakini pia katika hali ya kujali na kumheshimu mzazi mwenzie. Maneno yamekuwa mengi sana, watu wamemtafuta kwa interview nyingi mno, lakini bado amekuwa na msimamo wake thabiti kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine pia umemfanya kuwa bora na kuendelea kuwa bora siku zote. Lakini haimaanishi hapa sitomgusa Paula ambaye ndiye alikuja kama mwizi wa penzi lake kwa RAYVANNY ama Vanny Boy, kwa sababu baada ya RAYVANNY kutengana na Paula, I mean na Fahyma, ikaonekana mrithi sahihi wa Fahyma alikuwa ni Paula, kitu ambacho pia kilitengeneza mambo mengi sana katika social networks, katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, na ilizungumzwa mengi mno. Penzi likawa limetaradadi la Paula. Mpaka nyimbo zikaimbwa, Fahyma wa nini nimesha block block, sina time na stuff kama hizo. Lakini wanasema mzazi mwenza ana nguvu sana ya kumrudisha mume ama mke wake kwa sababu ya mtoto ambaye anawaunganisha. Narejea tena kumpongeza Fahyma kwa moyo wa uvumilivu na kujali. Leo hii tunashuhudia yule ambaye watu wengi walihisi anaweza kawa ni chaguo la RAYVANNY Vanny Boy akitangazwa kuwa ni mke wa mtu, ni ndoa imepita, ambapo katika ukurasa wa Facebook pia wa RAYVANNY ukaonekana kumpongeza kwamba na ikawe heri huko uendako, ndoa yako ikawe na heri na salama, kwa maana ya kumtumia Paula. Lakini kikubwa kuliko vyote ni pale tunaposhuhudia tena ile reunion ya familia, maana tayari RAYVANNY Vanny Boy ameshamfall back tena Fahyma, huku Fahyma na yeye tayari ameshamrudisha RAYVANNY katika himaya yake. Ni jambo zuri, bora na la kuigwa sana. Familia siku zote ni baba na mama. Mtoto akikua, akishuhudia, akiwaona mkiwa pamoja, upendo unaendelea, inamuimarisha zaidi kifikra, lakini pia hata kisaikolojia. Furaha yangu kubwa ni kuona penzi la Fahyma pamoja na RAYVANNY kunukia kurejea, kwa sababu cha kwanza ni kurejesha yale mahusiano ya mawasiliano. Kila mmoja saizi ina maana atakuwa na uwezo wa kuona na vitu vya wengine. Tumeshuhudia kipindi cha nyuma hapo akiwa na Paula, tuliwaona Havana pale kwenye mgahawa ambao anaumiliki RAYVANNY, walikutana wote, kitu ambacho watu wengi walimsema sana Fahyma kwamba move on, aachane na RAYVANNY, kwa nini anampigania? Kwa sababu alikuwa anaonyesha kabisa anaumia kwenye mitandao, na watu wengi walimsema oh, aachane na RAYVANNY kwa sababu tayari ameshaondoka, saizi amekuwa kama side chick, anakutana na RAYVANNY kwa kujificha, watu wanapiga picha kwa kuiba na mambo kadha wa kadha. Lakini pia juzi kati RAYVANNY amefiwa, tumemuona mwanamke ambaye anajali na kuthamini, akaenda naye na wamepanda gari moja, wameshuka mpaka Mbeya, kaonekana na watu wa Mbeya kule, picha na videos tofauti tofauti akivibe na mawifi na ndugu jamaa na marafiki wa RAYVANNY wakiwa huko jijini Mbeya. Hii inakuja kuonyesha dhahiri kwamba ni kwa namna gani hata nyumbani Huyu mwanamke anakubalika. Ilikuwa ni lazima mpeleke Jaydan ambaye kule Mbeya ni kwao, lakini kwa mabinti wa siku hizi angekausha tu, angesema mbebe mwanaye aende naye kwa sababu mimi hakuna kitu chochote, lakini imekuwa tofauti kwa huyu mwanamke. Nimeona moja kati ya posti ambayo imeenea katika mitandao ya kijamii leo ikionyesha kwamba miongoni mwa maamuzi sahihi ambayo atayafanya RAYVANNY basi ni kumrudisha mwenza wake, kwa sababu licha ya yote aliyojitokeza hajawahi kumwongelea vibaya kwenye interview yoyote, lakini pia alikuwa ana react vibaya kwa watu ambao watamuongelea vibaya mzazi mwenza, na amesisitiza mara nyingi watu wakimbembeleza kwa nini mmeachana na nini na nini, anasema hiyo sisi ndo tunaojua, lakini siwezi nikasema popote pale kwa sababu tayari imeshatokea na tunahesabia kuwa imeshatokea. Kingine ambacho nimejifunza na kumpongeza Fahyma ni kwamba licha ya maneno mengi waliokuwa wanamwattack kwamba wao wanajipendekeza kwa RAYVANNY, anamzungumzia sana Paula, bado hakuonyesha kujibu wala hakuonyesha kuonekana kama ni mtu mwenye hofu. Moja kati ya interview ambayo nakumbuka mimi mwenyewe nimezungumza na Fahyma, alisema yeye anashangaa watu wanasema RAYVANNY amerudi, anasema hakuwahi kuondoka, yeye hakuwahi kumwacha kwa sababu muda wote yuko naye moyoni. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni la kiujasiri, lakini si la kubeza hata kidogo. Kwa RAYVANNY pia naweza nikampa pongezi kukubali matokeo kwamba Paula ameshaenda bwana, japo bado kuna sintofahamu nyingi kupitia ndoa yake. Maneno yamekuwa ni mengi, wengine wanasema hakuna ndoa, hamna jambo lolote na mambo kadha wa kadha, lakini bado yeye amempongeza na tunaamini hilo kwa sababu mama mtu amezungumza kabisa kwamba ndoa ipo, na kwa bahati mbaya tu mkwe wake hakufika siku husika ambayo ni jana, ilikuwa ni siku ya chai. Anasema chai 7 za kumwaga Paula ni kama send off fulani hivi, na anasema nimemsikia kwa kinywa chake akisema ile honeymoon kwa vyovyote itakuwa ni Ulaya, na anasema ni moja kati ya vitu ambavyo yeye anamtakia kila lenye heri mwanae, kitu ambacho wengi wanashindwa kuielewa na kuamini. Tunafahamu Paula amefungua Paula Closet ambayo Juma Lokole kathibitisha kwamba kuna mpunga na pesa ya RAYVANNY ambayo iliingia pale. Je, kwa Fahyma pia aliwekeza RAYVANNY Vanny Boy? Ni kitu ambacho watu wengi wanasema bora hata ile pesa ambayo alimpa Paula angeiwekeza kwa mzazi mwenza, kwa sababu hata kama hatoivuna yeye direct bado mwanae atafaidi kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo hii tunamuona kila mmoja ameshamfollow mwenzie, lakini ukipita kwa Paula tayari amemunfollow RAYVANNY Vanny Boy, na huwezi kupata pia jina la Paula kwa RAYVANNY tena. Kwa hiyo iko wazi kwamba yes, let's end here, kwamba imeisha sasa. Ni RAYVANNY Vanny Boy, karibu nyumbani baba, rejea kwa Fahyma, mke halali wa wewe ambaye amekutunzia heshima kipindi chote, kakubali kuvumilia kila aina ya matusi kwa ajili yako. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, channel notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.